Ni maadhimisho ya miaka 60 ya Kenya kuwa jamhuri, hapa sherehe zikifanyika katika Uhuru Gardens jijini Nairobi.
Kenya oye!
Viongozi kutoka mataifa ya Uganda, Tanzania, Burundi na Ethiopia wakifika, huku Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi akiipongeza kwa kuwa katika mstari wa mbele kuimarisha ushirikiano wa Kenya na Tanzania na pia kuwa mwekezaji mkubwa na kuchangia pakubwa kukuza uchumi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Jambo la kufurahisha zaidi ni kwamba serikali zetu pia zinashirikiana vizuri na zimekuwa zikifanya kazi kwa karibu kwenye masuala mbalimbali ya kimataifa, hususan kupitia Jumuiya ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya Nchi za Maziwa Makuu, Umoja wa Afrika, Jumuiya ya Madola na bila kusahau Umoja wa Mataifa. Kenya pia ni miongoni mwa nchi 10 zinazoongoza kwa uwekezaji nchini Tanzania. Hii inaonyesha kuwa Kenya ni mshirika na mbia wetu muhimu wa maendeleo. Hivyo basi, leo ambapo Kenya mnasherehekea miaka 60 ya uhuru wake, napenda nitumie fursa hii kuahidi kuwa serikali ya Tanzania itaendelea kushirikiana bega kwa bega na serikali ya Kenya katika kukuza na kuimarisha zaidi uhusiano na ushirikiano wetu wa kidugu na kihistoria kwa manufaa ya nchi zetu mbili.
Makamu wa Rais wa Burundi Prosper Bazombanza akiwarai wa Afrika kuwajibika katika kuboresha uhusiano wa mataifa ya bara hili, lengo kuu likiwa ni kutafuta mbinu mwafaka za kukuza uchumi, elimu, miundo msingi na teknolojia.
Excellencies, as you know, in Africa, we gained political independence by liberating ourselves from the dark period of colonization. But another important fight must continue, the economic and technological Jamhuri. We must lead this fight with determination, unity, and self-confidence as Africans.
Aidha, Rais wa Ethiopia Sahle-Work Zewde ameipongeza Kenya kwa ukarimu wake kwa mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, bara la Afrika kwa ujumla na pia kwa raia wa mataifa ya bara Ulaya, bila kusahau kustawisha utangamano miongoni mwa Wakenya.
60 years is indeed a milestone. I have been, as I said, a witness of the great progress that Kenya has made since its independence. I would like to wish you success and prosperity and happiness to the great people of Kenya, which is an extraordinary host for whoever comes to this country.
Fredrick Wambua, Undugu TV.